Mbatu, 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 oh. Mbatu, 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 oh.
Na vipi kuhusu wewe?
Ah.
Yaani kuhusu yeye mazingira yake ya kazi yako vile vile.
Mazingira yangu ya kazi haina shida, yako vile vile. Hayo achana na maendeleo yangu, achana na mimi mwenyekiti, lazima nifaulu mwenyekiti.
Yako vile vile.
Sawa. Issue mkubalie kwanza huyu mama mwingine achana naye.
Kwa kuwa umesema sawa.
Imeisha, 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 imeisha.
Sawa. Mwenyekiti, mimi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati.
Amina.
Umenipa wepesi wa kuchuja. Sasa
Mwenyekiti, usisahau mpango wangu.
Mpango umeisha, wewe nenda.
Umesikia? Hizi hapa hizi nakuahidi. Hizi hapa hizi nakununulia mbili na hii moja. Nyingine zinakuwa tatu. Lakini si saizi, baadaye. Tukisha. Mwenyekiti
Nenda, nenda. Nenda baba, nenda. Nenda baba.
Nimekuahidi vitu vingi lakini haviwezi kuja kwa haraka haraka.
Hii ndio ile pale kuna venye utimamu na kutoka mpaka inakuwa cha kalamu. Sasa sijui inaitwaje kitaalamu.
Mbatu, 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 oh.
Yaani mke wangu nilichokutana nacho huko ni balaa. Yaani ni balaa tupu yani.
Mume wangu, subiri kwanza. Vipi Lina?
Lina amefanikiwa zoezi lake.
Niambie.
Lakini wakati natoka hapa naelekea huko kwa mama. Njiani nimekutana na Lina.
Ndio.
Mazingira nilomkuta nayo Lina nikawa sijamuelewa, ikabidi nirudi naye huko kwa mume wako alikotoka. Yaani huwezi amini. Nimefika pale kwa huyo mwanaume tunabisha hodi. Ndani ametoka binti mdogo kabisa. Wenyewe hapo. Wenyewe.
Nani?
Toka nje kwanza.
Taratibu sio kuvunja milango.
Wewe vipi hapo?
Unauliza vumbi store? Mimi ndo Mother House.
Huyo Albabu yupo?
Yupo.
Tuitie.
Mume.
Oh.
Kuna tumbili huko nje wawili.
Kama wageni tuwakaribisha wapite ndani.
Si bora angekuwa wageni.
Karibuni.
Washemeji. Nataka nijue kuhusu maana tumeona tu ghafla amerudi nyumbani pale. Hatujui nini kilichomrudisha.
Bwana shemeji, kusoma hujui na maana hata picha uioni.
Ukisema hivyo unamaanisha nini?
Shida iko wapi ndugu yangu? Kama alikueleza yote hayo, mimi sioni sababu ya kurudia rudia. Tunapoelekea bwana shemeji, tutatukanana bure hapa.
Sawa. Sasa bwana shemeji, unatakiwa ufuate utaratibu. Kama muhitaji huyo mwanamke kuishi naye, unatakiwa uandike barua za talaka utuletee nyumbani.
Hilo halina shida. Limepita hilo ndugu yangu.
Bwana shemeji nawe bure kabisa. Sasa mwanamke gani huyo? Tuna nyumbani. No, naye utuliege. Unatusumbua sumbua bure.
Mume wangu. Yaani usitaki kuniambia kabisa kabisa, yaani usitaki kuniambia kabisa hivi nikaamini kabisa masikio yangu kwamba kweli hicho unachokiongea.
Sio tulishangaa. Yaani yule mwanaume nilimtamani nakwambia. Yaani nilimtamani sio nimfanye hata kitu chochote kile kibaya. Yule mwanaume ni wa ovyo sana.
Yaani unataka kuniambia kile kitendo cha Lina yeye kutoa mguu wake kunyanyua kuondoka tu? Na yeye nyuma kweli tayari kaishaingiza binti.
Muda huo huo, unajua yule bwana yule ni wa ovyo sana yule.
Subhanallah jamani.
Yule bwana ni wa ovyo. Yaani mimi nilimtamani. Yaani nilimtamani nimfanye kitu kibaya sana. Tunafika bado tunabisha hodi, ametoka yule mwanamke ndani. Tunamuuliza na yule mwanaume tena ametoka mle ndani. Yaani amejiachia kabisa.
Mbona Lina simuoni, naona tu narudi mwenyewe.
Tulipotoka pale ikabidi Lina nimpitishe kwa mama. Kwa Lina yuko nyumbani kwa mama mpumzika.
Sawa, kama umpitisha kwa mama ni vizuri sana. Ila yale mambo ya kusema kwamba sasa hivi sijui umemmind yule kijana kama umempeleka kwa mama, haina shida mume wangu. Unajua yuko sehemu salama kabisa.
Sawa mke wangu. Basi mimi niko ndani hapa.
Haina shida, acha mimi niendelee kupika pika. Si unajua tena najua njaa inakuuma.
Mbatu, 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 oh.
Unajua bwana Windo, nilikuwa nakaa na waza kila muda. Kwa nini ile migonyo tusibadilishe? Naona kama imechoka hivi.
Kweli hilo wazo hata mimi mwenyewe nilikuwa nalo. Lakini sasa tatizo lipo kwenye mianzi. Msimu ushakuwa mianzi adimu. Tunafanyaje kunikulekebisha ile migonyo?
Mimi na wazo. Wewe unaonaje tuchukue tukate makuti ya nini ya nini? Ya mnazi. Njelewa zake zile. Ndio tutengenezee migonyo njelewa zile.
Aha. Sasa nimekuelewa. Lakini kuna kitu bani mkikumbuka. Ndugu yangu, wewe ulikuwa na moyo wa jiwe. Moyo wa jiwe hata Mungu mwenyewe alikuwa analiona hili swala. Ulikoma, ulishikilia mawe ya moto. Kuhusiana na yule mke wako ni mwenye matatizo uliachana naye yule. Kwani niko simpendi kabisa. Nikifika pale namnunia. Niko sitaki hata kumsalimia. Unaona? Sasa yule mwanamke uliompata yule, mimi nasema enko, nimkupa dole. Ila sasa umtunze bwana. Anaonekana nakupenda Shebeleshenko. Unaona? Yente yente wenyewe wanasemaga watu wa kaskazini huko Marekani nchini. Au nimkosea?
Mimi nimekuelewa vizuri bwana Bwindo.
Ndio.
Mimi kwanza nikuahidi kwa sababu ninapokuahidi ndugu yangu, ikionekana siku nimepotoka, wewe ndio kunishauri. Yule Lene kiukweli kwanza amenipenda kwa dhati.
Namuona.
Kwa sababu miongoni mwa wanawake wenye upendo wa kweli na wa dhati, Lene naweza nikamfanya kawa nambari 1. Kwa sifikiri kwenye makosa
Anakutoboa tunusi Anakupetpeti.
sana.
Umempata.
Muda mwingi sana anatumia na kipele ananitoa, hata ndevu huwa ananishikashika. Kwa hiyo kwangu naona imekaa vizuri.
Shobo.
Basi
wewe kelele bwana. Acha kumsifia sana. Uchelewe kumsifia vitu vya ndani. Uchelewi ndugu yangu, uchelewi. Uchelewi. Basi haina shida ndugu yangu. Mimi ngoja niseme Shebeleshenko asubuhi kesho saa 12 sawa? Sawa, haina shida.
Shoga yangu, kwani nipe pole.
Niambie.
Hivi kwa yule mganga ulioniambia niende, uliambiwa au nao ulishai kwenda?
Shoga yangu, huyo mganga mwenzi sijaifika hata siku moja. Niliambiwa tu.
Shoga yangu, sasa nikusimulie. Mwanzo si nilienda. Nafika pale nivue viatu ti chini. Nakuja kuamka niangalie mbele, bonge la joka shoga yangu.
Maana hapa kijijini kuna swala linanichanganya sana, maana kila nikijaribu kulifikiria linanipa wakati mgumu sana. Ndani nashindwa kulala, kusilipu na mama watoto ndani kule. Kuna jamaa ameingia kwenye hichi kijiji hichi. Yule jamaa sio Masai, sijui Mang'ati, Simfahamu. Yaani kila nikijaribu kumfikiria ananipa shida kweli. Lakini sasa nikasema ngoja kwanza nitirai tirai nipite pite sehemu fulani hivi nikutane na Jegwa. Nimuulize kwanza yule mtu nani? Wewe una ushahidi nijua mwenyekiti, unaona sasa mpaka nakosea rafiki yangu utanisamehe. Una ushahidi naye gani? Mwenyewe anataka si kugombea wenyekiti kwenye kijiji hichi hichi tunachoishi sisi. Wenyekiti yeye anaweza. Mara ananiambia ni bwana wewe uwe chawa kwa sababu nakuona wewe ni mtu wa hizi. Kama vipi nigonge ndogo ndogo kwa wananchi wa hapa ili mambo yawe shega shonshento. Mwana wewe mimi na uchawa wewe unavyoniona kabisa unavyoniona. Uchawa na uweza.
Kiukweli haufai kuwa chawa. Kwa sababu mimi huwa nasikia tu masuala sio uchawa, sio nini, wakina sio Baba Levo, sio Mwijaku, sio akina Juma Lokole, hao ndio machawa. Sasa wewe na uchawa wapi na wapi ndugu yangu?
We.
Shoga yangu nilikimbia mama. Nakimbia nafika mbele nakutana na mtu mwingine tena. Hamadi huyo hapa. Hata alipotokea sijui. Akaniambia wewe unamfanyia mtu ubaya asiyowahi kukufanyia. Kumbuka wewe ndio ulifanya ubaya. Shoga yangu nilikimbia. Yaani hata sielewi nifanyaje maana nimechanganyikiwa mimi shoga yangu.
Yaani mimi nilikuelekeza siku ile kwa kujua, yani kwa kuona tu kwamba rafiki yangu umenilalamikia vya kutosha. Sasa yani hata sielewi nikusaidie nini. Ila sawa.
Nini?
Kuna yule rafiki yetu anaitwa Ndunuka. Unamkumbuka?
Ndunuka?
Eh.
Ndunuka ni yupi?
Ndunuka yule rafiki yetu yule.
Alinivuruga. Kiufupi alinivuruga. Nikataka tena mtwange kidogo lakini nikaona umasta huu usinipeleke ubaya majero zojoro kuitenye ukonga. Sasa shemeji vipi umefunga naye ndoa?
Kiukweli bado, ila nipo kwenye hizo process za kufunga naye ndoa kwa sababu siku chache za mbele nahisi jambo litakuwa limekamilika vizuri kabisa. Ndoa itakuwa imekaa sawa.
Aha. Sasa hiyo siku ya ndoa nataka na mimi nikualike wewe uwe chawa wangu kwenye hii ndoa.
Mimi sasa nakuwa chawa ndugu yangu kweli.
Unaona sasa nasema tena chawa mpaka nakosea. Wewe inabidi ukifika pale ufanye session fulani, yani kama uwe mtu fulani wa kuchangamsha kwenye ile ndoa yangu, sawa?
Kwa hiyo wewe unakuwa mwenye ndoa, mimi nakuwa mchangamshaji sasa.
Wewe utakuwa kizabi zabina kwenye hiyo ndoa, bwana unakosea. Ongeni sisi hatujai kuoa bwana. Kwa hiyo usitucheke cheke sana. Basi haina shida ndugu yangu. Wewe utamsikia tu huyo mtu anajitangaza tangaza, mimi nataka niwe mwenyekiti si nani, mrefu mrefu mweusi kwa hapo kama kachola lipstick sio na tattoo sehemu fulani. Mwenyekiti anakuaga na tattoo. Poa bwana ndugu yangu, shake shega.
Haya, hamna shida.
Sawa.
Hapo sasa naanza kupata picha. Ehe, kafanyaje?
Yaani hilo ndo mojawapo la kukusaidia kwa msaada wangu wa mwisho. Yaani yule ni mchawi vibaya mno. Nenda kwake, atakusaidia vya kutosha.
Hapo sawa shoga. Sasa inawezekana, ila jioni inabidi nimtokee Ndunuka. Haya, haina shida, ngoja tu niende hapo afu jioni then nitamfuata.
Basi sawa.
Haya sawa, mimi mwenyewe nafika tu hapo mara moja. Naye baba. Haya, msalimie mtoto.
Geuka kwanza. Yaani mimi kwanza wewe kukuchoka siwezi kukuchoka. Kama mahindi. Kila siku unakuwa mtamu tu. Sasa ngoja nataka nikupime uzito.
Unapima uzito?
Nikikaa tunajisikia kuku.
Utaniweza, utanidondosha.
Wewe panda kwanza, panda kwanza. Kwa haraka haraka hizo 45 na nusu.
Yaani kumbe unaniweza ndugu yangu.
Kwa nini sikuweza? Wewe uonegi mbilinge mbilinge zangu kwenye 6 kwa 5.
Sasa wewe unaondoka mbona mapema sana?
Hapa nataka nikupe 2000 uende ukanichukulie nani? Ngogo.
Ngoja. Alafu nikupigie. Haina shida.
Alafu utaniwekea kwenye kipoti. Ndio ukiniweka kwenye kipoti kidogo inakuwa Mtume Muhammad.